Sadaka yako ya shukurani ili ikubalike, ipate kibali mbele za Mungu, ni lazima sadaka hiyo ijumuishe mambo manne muhimu. Ili sadaka yako ikubalike mbele za uso wa Mungu, ni lazima sadaka hiyo ijumuishe mambo makubwa manne. Jambo la kwanza, ili sadaka yako ikubalike machoni pa Mungu, ni lazima ijumuishe moyo uliojaa shukurani. Kama unatafuta kibali kwa njia ya sadaka mbele za uso wa Mungu, ni lazima sadaka yako kwanza ijumuishe moyo uliojaa shukurani. Kwa nini ni lazima sadaka yako ya shukurani ijumuishe moyo uliojaa shukurani? Kwa sababu Mungu kabla hajaipokea sadaka yako, anapokea moyo wako kwanza. Kwa hiyo moyo ndio unaotangulia kabla ya sadaka. Ina maana pale ulipokaa kwenye kiti na mfukoni au kwenye pochi umeweka sadaka ambayo pengine ni pesa au ni chochote ulichokiandaa kama sadaka ya shukurani, unachopaswa kufahamu, kabla hiyo sadaka hujaileta katika chombo cha dhabihu, kinachotangulia mbele za Bwana ni moyo wako. Na hii ndio sababu ni lazima kwanza uchunguze moyo wako, umejaa shukurani kwa kiwango gani? Na niliwaeleza mojawapo ya mambo yanayoweza kusababisha moyo wa mtu kukosa shukurani ni kutokukumbuka matendo ya Mungu katika maisha yake. Kwa tafsiri nyepesi, kusahau alichokutendea Bwana. Kila wakati unaposahau mambo ambayo Mungu anayatenda kwenye maisha yako tangu siku unatungwa mimba, nilieleza vizuri sana, hauwezi kuwa na moyo uliojaa shukurani. Tafakari ya matendo ya Mungu kwenye maisha yako hububujisha shukurani moyoni, husababisha chemchemi ya shukurani ndani ya moyo. Kila wakati unaposahau mambo ambayo Mungu anakutendea kwenye maisha yako, unajidumbukiza kwenye kisima kilichojaa matope ya manunguniko. Kinyume cha shukurani ni manunguniko, malalamiko, kutokutosheka, kutokuridhika, kutokutambua mchango wa Mungu kwenye maisha yako. Sasa kama kweli unatamani kukubalika katika sadaka yako ya shukurani, basi ni vyema hakikisha moyo wako unakuwa moyo uliojaa shukurani kabla hujatoa sadaka. Kwa sababu gani tunasema ni lazima moyo wako ujae shukurani? Moyo wako unapokosa shukurani, ibada yako inakuwa ni ibada ya bure. Unaposoma katika kitabu cha Mathayo Mtakatifu 15 mstari wa 8 na wa 9, Biblia inasema watu hawa huniheshimu kwa midomo, ila mioyo yao iko mbali nami, nao waniabudu bure, wakifundisha mafundisho yaliyo maagizo ya wanadamu. Unaona sasa? Kwa hiyo kumbe moyo wako unapokosa shukurani, unakosa heshima mbele za Mungu, unaabudu bure bila faida. Kwa hiyo hakikisha moyo wako unajaa shukurani. Na namna ya kujaza moyo wako, namna ya kuchipusha, ya kutokeza chemchemi ya shukurani ndani ya kilindi chako cha moyo ni kutafakari maajabu ya Mungu kwenye maisha yako. Na maajabu ya Mungu kwenye maisha yako yanaanza tangu siku ulipotungwa mimba. Nilikueleza mchakato wa wewe kuzaliwa ulianza na mbegu zaidi ya milioni 1 zilizomwagwa kutoka kwenye viuno vya baba yako kuelekea kwenye mfuko wa uzazi Wa mama yako. Zile mbegu zote zaidi ya milioni 1 zilikuwa zinawania kuzaliwa duniani, lakini katika mbegu hizo milioni 1 iliyokuwa inahitajika ni moja tu, na ndio wewe. Mungu alikupa upendeleo, ukapenya kwenye mfuko wa uzazi wa tumbo la mama yako, ukazaliwa duniani. Lakini mbegu zingine zaidi ya milioni 1 zilizokuwa zinawania nafasi hiyo moja zikafa. Kwa hiyo kuna watu zaidi ya milioni 1 walikufa siku wewe unatungwa mimba. Hayo ni maajabu ya Mungu aliyokutendea. Hebu mpigie Bwana makofi ya shukurani. Lakini jambo la pili, nina mambo manne ambayo yatakusaidia sadaka yako ikubaliki. Kama moyo wako ukikosa furaha, ukikosa shukurani, sadaka unayoitoa ni bure. Maandiko yanasema wanaabudu bure. Moyo. Kaini, Mungu alikataa sadaka yake, akamkataa na yeye binafsi kwa sababu moyo wake haukuwa na shukurani. Ulikuwa ni moyo uliokunjamana, moyo uliojaa ghadhabu, moyo uliojaa manunguniko, moyo uliojaa wivu, moyo uliojaa choyo. Hakikisha moyo wako unakunjuka. Biblia inasema mtu na atende kama alivyokusudia kutoka moyoni, si kwa lazima wala si kwa huzuni, kwa kuwa Mungu hupendezwa na yeye atoaye kwa moyo wa kupenda, kwa moyo wa ukunjufu. Na Mungu anamwagiza Musa, anamwambia utanitwalia sadaka kwa wana wa Israeli kutoka katika mtu yeyote ambaye moyo wake wampa kupenda. Hii ina maana Musa alizuiliwa kuchukua sadaka kutoka kwa watu wenye mioyo isiyopenda, isiyo na shukurani. Kama unanielewa piga kelele, sema amen, haleluya. Anania na Safira walikufa mbele za Bwana kwa sababu walileta sadaka bila moyo wa shukurani, wakiwa na mioyo ya udanganyifu na manunguniko. Wanasimama mbele ya Bwana, wanataka kutoa sadaka ile. Petro anamwambia Anania, hichi kiwango ulicholeta ndicho kiwango sawa ulichokusudia kuleta? Kwa nini shetani ameujaza moyo wako kumwambia uongo Roho Mtakatifu? Kumbuka, hukumwambia uongo mwanadamu, umemdanganya Mungu. Anania akaanguka akafa. Kwa hiyo kumbe, kama moyo wako usipokuwa na shukurani, shetani anaweza akaujaza udanganyifu, ukaleta sadaka ya udanganyifu, na hatutakuona umeanguka ukafa kimwili ukazikwa, lakini ukweli ni kwamba utakufa kiroho. Mawasiliano yako na Mungu yatakatika, na hicho ndiyo kifo cha kiroho. Kifo cha kiroho tafsiri yake ni kutengwa, ni farakano baina ya roho ya mtu na Mungu. Pale roho yako inapofarakana na Mungu kwa sababu ya makosa na dhambi zako, hicho ndiyo kifo cha kiroho. Kwa hiyo ni muhimu sana kumsikiliza Roho Mtakatifu kuliko kufanya kitu ili uonekane machoni pa watu wakati moyoni mwako unafanya vibaya. Jambo la pili ambalo linapaswa kujumuisha sadaka yako. Sadaka yako ya shukurani inapaswa ijumuishwe na mambo manne. Jambo la pili ambalo linapaswa lijumuishwe na sadaka yako ya shukurani ni maungamo ya kinywa. Unasema nini mbele za Bwana? Kwa sababu kabla hujatoa sadaka ya shukurani, sadaka yako ni lazima itanguliwe na kile unachosema juu ya yale Mungu aliyoyatenda kwenye maisha yako. Ni jambo la ajabu na la kusikitisha kama utaleta sadaka mbele za Bwana halafu moyoni tu umekunjamana, huna furaha. Hivi inawezekana kweli nikutendee jambo jema ambalo limefurahisha moyo wako, limebadilisha maisha yako, lime uplift maisha yako, halafu usidiriki kufungua kinywa kusema appreciation za kile ulichotendewa? Hii ina maana sadaka yako ni lazima iambatane na appreciation, maneno Ya kuappreciate, kuthamini, kuonyesha kwamba kweli yani umeridhika. Ni jambo la kusikitisha kama kweli mtu anakupa kitu, unakipokea kimya, unakitumia kimya, unafaidika nacho kimya, bila hata kutamka kinywa cha kusema asante, nashukuru, umenisaidia sana, sijui ningefanyeje. Kwa hiyo sadaka yako pia ni lazima ijumlishe maneno ya kumshukuru Mungu, ukiri wa kinywa kwamba Mungu kweli, kama sio wewe nisingefika hapa nilipo, kama sio wewe nisingekuwa naishi leo, kama sio kuniokoa ningekufa dhambini, kama sio kuniokoa ningekuwa bado mlevi, kama sio kuniokoa ningekufa na ukimwi.